Oktoba 18 siku ya Ijumaa 2024, na hapa tupo Kahawa Club Station kwa Gabo, na hapa maalum tumekuja leo kwa ajili ya kuzungumza mchezo wa dabi ambao unafanyika siku ya kesho, siku ya Jumamosi, katika dimba la Benjamin William Mkapa majira saa 11. Mechi hii inaonekana kama ya kisasi kwa Simba, maana tukikumbuka msimu uliopita katika mechi ya kwanza ya ligi Simba waliweza kufungwa goli 5, lakini katika mechi ya pili wakafungwa goli 2, lakini katika mechi ya ufunguzi wa ngao ya jamii walicheza na Yanga wakafungwa goli 1-0. Na hapa mbele nipo na mzee wangu mzee Habibu. Mzee Habibu, shikamoo.
Marhaba, vipi hali zaidi?
Salama, uko poa?
Namshukuru Mungu nipo poa.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh, tupo station hapa kwa Ugabo tunapata kahawa na kiongozi wetu mwenyekiti Bwana Muhammad na ndugu zetu wote.
Safi kabisa.
Kama kawaida yetu ni sehemu yetu ya kujidai kwa mambo ya michezo hapa. Hapa siasa hakuna. Hapa ni mpira tu.
Homa ya dabi imebaki siku moja tu. Dimba la Benjamin William Mkapa nyasi zake ziweze kutimka. Unaonaje mchezo wa kesho kwanza?
Mchezo wa kesho ni mchezo, ni vita. Hii kama ni vita Uganda, hata Mwalimu Nyerere alisema watu walivyokwenda kula alivunja daraja ya kuambia hamna mtu kurudi nyuma. Sasa hii vita tunakwenda kupigana si kama vita ya masiala. Kila mchezaji anakaa anajua kitu gani kwa washabiki wa Simba wanachokihitaji majirani zetu. Sisi hatuna urafiki nao zaidi ya kupata pointi kwao. Hatuna ujirani zaidi ya kupata pointi kwao, na hatuna urafiki nao zaidi ya pale kutafuta alama tatu tu.
Na hasira sana.
Hilo sio kuliuliza tena ndugu yangu. Hayo ndio vitu tunavyohitaji sisi na viongozi wetu wanaelewa, kwa sababu washabiki, wanachama, wapenzi, tunachokihitaji sisi ni furaha.
Ukiangalia kikosi cha Yanga kinaonekana kimeshamiri wachezaji wengi wazoefu wa dabi pamoja na ligi kuu ya Tanzania, lakini wachezaji wa Simba wengi wanaonekana bado sio wazoefu wa ligi kuu wala mechi ya dabi. Mchezo huu kweli Simba anaweza akatoboa?
Unajua mchezo wa mpira ni mafunzo kitu kimoja tu. Inatakiwa ni mchezaji kujituma. Uweze kuniambia wale kule sio ana mazoea au huyu ana mazoea, swala hilo katika mpira hakuna. Wachezaji ni 11 na kule 11 na dakika 90 zile zile na mpira ule ule. Sasa ukiniambia fulani sio ana mazoea, swala lile hakuna kwenye football. Football manake wewe mwananchi au ulioajiliwa kwa ajili ya mpira, mchezaji uliotolewa kwenu huko kuletwa pale na mshahara unalipwa, kitu gani unatakiwa ufanye na ndo kazi yako, unatakiwa utumike katika klabu waliokusajili.
Tumesikia Abdulrazak Hamza aliumia alivyoitwa timu ya taifa mazoezini, lakini tunaona ameshatengeneza partnership na Che Fondoh Malone, ameweza kuchukua nafasi yake pale, lakini inawezekana kwenye dabi akakosekana. Unahisi inaweza ikawa ni rahisi kwa washambuliaji wa Yanga Prince Mpumelelo Dube na wenzake na Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama kuweza kupita pale kwenye ukuta wa Simba?
Unajua hili swali unalizungumzia wewe, wewe uliwataja wachezaji wa nini wa Yanga na mimi na wachezaji wangu wa Simba. Wachezaji wangu wa Simba mimi wanavyopewa maagizo na kocha kitu gani wanachokifanya, wawazuie wale watu. Sasa watakwenda na mfumo kocha anavyoagiza na vitu vingine watatumia wenyewe akilini mwao. Sababu kuna wakati kuna mafunzo kocha anaweza kuambieni muende na from na hii. Baadaye mkabadilika nyinyi wachezaji mkaitana, bwana twende na staili hapa na mkatizama. Unajua mpira lazima unavyokwenda katika dakika 45 kuna mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza lazima mwenyewe kwanza wachezaji mnatafuta goli. Mtavokwenda dakika 15 mkiona goli hapa mmekosa, kuna dakika 15 zingine zile mnazitafuta ku relax kidogo kutafuta pumzi. Mnavokuja mfumo mwingine mnatafuta tena goli zaidi wa kulitafuta. Sasa vitu vyote watapewa mbinu na kocha na hivyo vitu vyote watavifanyia kazi.
Lakini kwa upande wa watani zenu Yanga, wao kuna wachezaji wawili wanaweza kukosekana. Taarifa zinasema kuwa Ibrahim Bacca pamoja na Khalid Aucho wameumia nao. Unahisi inaweza kawa ni akili ya kimchezo au
Sasa ndugu yangu, mimi siwezi kuisemea nyumba ya mwenzangu, mimi naisifia nyumba yangu. Ukinizungumzia habari za Yanga, sio mchezaji wao fulani kaumia au kafanya nini, swala lile ni lao.
wewe ulipopata taarifa hiyo imekufurahisha au imekuhuzunisha?
Mimi hainihusu, mimi hata kama atakuwepo, mimi nachotaka tucheze mpira. Swala kuniambia mchezaji kwa nifurahishe, hawe au asiwe, mimi swala Yanga siwezi kuliingia, no comment.
Wewe kwako unatamani vipi? Wawepo wasiwepo?
Wakiwa hawajakuwepo, inatakiwa pale dakika 90 mbungi ipigike.
Juzi umesikia kauli ya Haji Manara.
Unajua blaza Haji Manara tumchukulie mtu katika mfumo, kuna vitu vingine lazima mkae mumfikirie yule mtu. Maneno yake anayezungumza au anakwenda wapi. Ashai kwa kuzungumzia Simba, bwana mimi kama kutoka Simba pata mtu anige mahela nyumba mzima stoki. Na ipo wapi sasa? So alikwenda Yanga.
Sasa baada ya kwenda Yanga kule kumtimua, sasa anakuwa mtu kama anahangaika, hajulikani anakwenda wapi. Yule kama mwanajeshi unajua tatizo lake yule, kama jeshi anaasi maana yake anapigwa risasi. Haihitajiki tena kurudi tena kambini. Na viongozi wa Simba kwanza tunawaeleza kabisa kwa sasa hivi kwa kutumia kipaza sauti chako hiki, wasipende kuwa naye karibu kabisa.
Ndio amewaumiza.
Analielewa sasa, anakuja huko kama ni kutafuta yule, kama ni mtu ni muongo muongo, ni mnafiki, kwa mimi sitaki hata kuwa naye karibu.
Anakukera wewe. Kwani ushawahi kuaga naye karibu?
Nasema hata kama nikutana naye yule sitaki, hata kama katika safa tukakutana msikitini, mimi kukaa naye safa moja.
Wewe umefikia huko?
Sisi tufikie kitu gani kama mtu mnafiki unamuona?
Tena msikitini?
Ala. Sasa tujifiche kitu gani?
Wewe una masafa.
Na masafu nitakata safu nyingine, kwa lazima nikae safu ile ile.
Sababu punguza hasira.
Sio hasira. Hata Mwenyezi Mungu anakuambia zungumza ukweli.
Lakini muunganishe udugu pia, Allah anasema.
Udugu upo lakini unatizama, sababu Mwenyezi Mungu anakuambia zungumzia jambo ushuhudie. Sasa jambo lake sasa tunaliona. Tunashuhudia sasa kitu gani uchikatae cha unafiki?
Mzabibu, utabiri wako mechi ya kesho mnaweza mkampiga mtani wenu goli ngapi?
Sisi hata goli moja tuweze kusema tupige magoli matano kitu gani? Tutakiwa ni pointi 3.
Na tatu zinapatikana unavyoona.
Inshallah kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Kwa asilimia ngapi ushindi unaipa Simba?
90%. Hizo 10 watangaika nazo Yanga wenyewe.
Kifungwa kelele hakuna.
Sisi ujue blaza, katika mpira kuna vitu hivyo lazima ujue. Swala la kufungwa kupa tena unavyokwenda kazini. Unaweza ukapiga mahesabu ulipata 50,000 lakini ukarudi baadaye kutana masaa 10 kwa momba mtu shilingi 1000 urudi ka nyumbani. Ulipata 50,000.
Kwa mkifungwa majungu na fitina yale aliyosema Moyo atakuwa hakuna.
Anayejua mpira aweza kanungunika zaidi, ni football utaiona pale kiwanjani.
Utafurahia kelele za Mangungu hazitakuwepo.
Mangungu yeye watu wanamuomboleza kutokana na mwenyewe kuna makosa anayefanya ya uongozi wake au taasisi yake aliyomkabidhi.
Yapi hayo? Anafanyaje?
Sasa tuweze kuizungumzia zaidi kila time tukamzungumzia mwenyewe, anaonekana saizi ashajikosha na ashaelewa kitu gani wana Simba wanahitaji.
Lakini unavyoona kwa sasa hivi anaenda vizuri.
Kama atakwenda vizuri na watu kelele watashindwa kumpigia, lakini kama atakwenda vibaya kelele zetu sisi zipo pale pale.
Zabibu, nikushukuru sana.
Tupo pamoja.